Amani na rehema za Mwenyezi Mungu ziwe nanyi, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, wana wa Adamu. Baada ya kutakiana heri, tunaendelea tena ili tuweze kumfahamu Mwenyezi Mungu vizuri na tuweze kuwa sahihi katika mambo yetu tunayoyafanya. Leo hii tunaendelea tena ili tuweze kuelewa maana ya kibla. Ninapozungumzia kibla haimaanishi tu kwa Waislamu, inamaanisha kwa walimwengu wote, binadamu wote ambao tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, waja wa Mwenyezi Mungu, ni lazima tufahamu maana ya kibla. Kibla ya mwanzo ilikuwa kule Palestina, kwenye misikiti ya Aksa, na baadaye baada ya mizozano baada ya Muhammadi kukimbilia kule Madina Maka, alipouliza kwamba Mwenyezi Mungu, sasa kibla yangu niifanye wapi? Mwenyezi Mungu alimwambia kwamba kibla yako ifanye hapo hapo. Na ndiko sasa hivi waumini wengi wa Kiislamu ndiko kibla yetu tunakoangalia. Kwa hiyo Muislamu yoyote ukimuuliza kwamba kibla ni wapi, atakuelekeza upande wa kaskazini, kwamba ndio huko Maka. Lakini mwanzoni nilishazungumzia kwamba maana halisi ya kibla si kule liliko kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila Mwenyezi Mungu huwa anazungumza kitu bila kufafanua fafanua. Sasa inawezekana ukajua baadaye, au walimwengu mkawa mnaelewa kwamba hapa ndipo, lakini yeye akawa amemaanisha vitu vingine tofauti. Kwa hiyo leo nataka niwajulishe kwamba kibla ni pale ambapo Mwenyezi Mungu alikuja akakanyaga mguu wake na akauchota udongo akaufinyanga mfano wa mtu na akapulizia roho. Hapo ndio kibla, na sio kule liliko kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa simaanishi kwamba zile sehemu si sehemu takatifu, hapana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume ambaye alipandishwa daraja la juu. Sasa daraja la juu ambalo alipandishwa yeye ni daraja la kuja kwa Adamu pamoja na Isa pamoja na Dansiri. Daraja hili ni daraja la Mungu mwenyewe, na ndio maana Muhammadi kichwani mwake aliwekewa kichwa cha Adamu mimi. Maana yake ufahamu wake ulikuwa unaendana na mawazo yangu mimi ambayo nimekabidhiwa na Mwenyezi Mungu. Alafu mbili, kwenye jicho lake aliwekewa alama ya mwezi pamoja na sura yangu, kwa maana kwamba alikuwa naona kama ninavyoona mimi, lakini kitu ambacho yeye hakuwa nacho ni ile roho, yani kuchukua kitu rohoni kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana vitu vingine alisiganisha siganisha kidogo, lakini alifanikisha kwa kiwango kikubwa masuala yote ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo masuala ya maadili, masuala ya kanuni, sheria na tabia njema Muhammad alimaliza. Kwa hiyo amefariki, amezikiwa kule, na Mwenyezi Mungu alimwambia kibla yako ifanye hapo hapo. Sasa nilishatafsiri kwenye video za nyuma kwamba dunia ni kichwa cha Mwenyezi Mungu. Nikatafsiri masuala ya sura na nini na kila kitu na namna ya kuswali katika video za nyuma nilishatafsiri. Sasa leo sirudi kule tena, ila nataka niwajulishe kwamba kibla maana yake ni katikati kabisa ya dunia ambapo Mwenyezi Mungu alikuja akamuumba Adamu. Sasa Adamu maana yake ni maji meupe na maji meupe, maji meusi. Kwa hiyo namna alivyofanya ndio maana picha zinaonyesha kwamba alijiumba yeye mwenyewe, yani alitoa roho yake ambaye ni mimi, afu baadaye tena yeye mwenyewe akajitoa fotokopi, yani kwamba binadamu Duniani kuwepo na ile hali yake kwamba watu weusi na weupe. Manake mwenyewe ni mweupe, sasa maji meupe na mimi maji meusi nilikuwa ndo moyo wake akautoa. Kwa hiyo alijinanie mwenyewe, alijivirigisha kutoa fotokopi. Kwa hiyo kibla ndo sehemu hiyo. Sasa twende sasa tuangalie ili jiwe. Nitoe tafsiri kamili. Tupate giza kidogo ili walimwengu waweze hapo inatosha. Hii ni jiwe dunia hili hapa. Labda mwanga umekuwa mkali kidogo, tupate nani kidogo pale, giza kidogo ilionyesha uhalisia. Tupate uhalisia moja kwa moja. Ajo labda kama sawa hapa kidogo litaonyesha kidogo. Sasa hili ni jiwe dunia mnaoliona. Sasa hii mnayoona hapa, hiyo ndio beacon. Yaani hii ni beacon ameiweka hii hapa. Kufanya hivyo utaiona hiyo hapa. Ni kama msumari amechongoa. Hii ndio beacon. Hapa ndo katikati kabisa ya dunia, ambapo ukija kuangalia vizuri utaiona sura yangu hii hapa. Hii sura yangu nadhani mnaiona hii hapo, hii hapo. Na ameweka hii beacon. Kwa hiyo hapa ndipo alipokuwa amekuja akaufinyanga udongo, yani baada ya kukanyaga unyoyo wake akauchukua ule udongo akaufinyanga na akamuumba Adamu ambaye ndo mimi. Sura ndo hii mnaiona hii hapa. Hii ndo maana ya kibla. Kwa hiyo ninavyosema kwamba kibla ni pale ambapo aliteremka akafanya uumbaji wa vitu vyote, ndo kibla, ndo hapa hili jiwe. Sasa hili ni jiwe dunia. Hili ni jiwe dunia. Sasa sehemu yenyewe nifanye hivi. Inaonekana hapa vizuri, hapa inaonekana kidogo. Mnaona hii pembe nne hii hapa. Hii hapa. Hii. Kwa hiyo sehemu yenyewe iko hivi na pembe nne. Pembe nne. Sasa pembe nne ataonyesha tena kwa ndani humo. Sura hii hapa itaonyesha sura yangu, yani kwamba ndipo aliponiumbia. Sasa kama nilivyotafsiri kwamba nia yake ilikuwa ni nini? Nia ni kumuumba Mungu tu. Kwa hiyo pale alipofinyanga udongo mfano wa mtu, sawa, yani Mungu tu. Kwa hiyo video za mwanzo nimezielezea. Kwa hiyo mtaona hapa hii ni mbili, hii mbili hapa. Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo lake. Ilikuwa lengo lake kumuumba Mungu tu, yani roho yake. Roho yake ile pale. Alafu hii ukigeuza kwa hivi itajiandika M tena hii hapa. Yani hii manake ni Mungu tu. Kwa hiyo lengo la kuja ilikuwa ni kumuumba Mungu tu. Kwa hiyo sehemu yenyewe ndio hiyo nisemea kwamba ina pembe nne hii hapa. Kwa hiyo hapa ndio kibla, ndipo alipoweka hii beacon. Sasa tunaposema dunia ni Adamu, dunia yani kimsingi kwamba Adamu ndo dunia, yani Mwenyezi Mungu alidongoa ubongo kuwa udongo, dunia Adamu. Kwa hiyo dunia, kwa tafsiri ya dunia ambayo ninyi hamuielewi, ni kwamba vitu vyote ambavyo unaviona wewe na usivyoviona vilivyoko chini ya ardhi, yani vitu vyote ambavyo unaviona wewe ndo mwili wako huo. Yani mwili wako huo, yani madini yako mwilini mwako, mimea iko mwilini mwako, mafuta yako mwilini mwako, hewa iko mwilini mwako, Majini wamemaanishwa kwenye mwili wako, malaika kwenye mwili wako, kila kitu kiko katika mwili wako. Sasa huko nikisema nianze kutafsiri na tazidi kutafsiri kadiri tunavyokwenda. Hiyo ndo maana ya dunia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alivyosema kwamba kikubwa zaidi, malaika walipomuuliza akasema moto, maji, sijui nini, kinazima nini. Walipokuwa wanaendelea kumuuliza, Mwenyezi Mungu akawaambia kikubwa zaidi kuliko vitu vyote ni Adamu, ambaye Adamu atakuwa mmiliki wa dunia. Sasa alikuwa na maana gani? Kwamba vitu vyote ndo mwili wako, ndo sayansi ya Mwenyezi Mungu. Sasa Adamu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hapa nimezungumzia hivi nikiwa na maana kwamba hii ni dunia hii hapa hii. Lakini sasa ukiangalia huku, hii hapa kweupe huku, huyu ni Mungu mwenyewe, ni kichwa chake hiki hapa. Yaani hiki ni kichwa cha Mwenyezi Mungu hiki hapa. Lakini Mungu ndo Adamu. Kwa hiyo tunaona huyu ni mweupe huyo hapa. Sasa Adamu, Mungu ameungana na Adamu kwa pamoja, yani kwa maana kwamba Adamu na Mungu ni kitu kimoja. Kwa hiyo Adamu mwenyewe ndo huyu sasa. Kwa hiyo utaiona hii dunia sasa, kumbe huyu ndo Adamu sasa, huyu. Mnamwona Adamu huyu hapa, ambaye hapo ukiangalia kichwani hapa panajichora sura ya mbili. Hiyo hapo utaiona hiyo hapo. Na ukija kwa huku sasa utaona hii hapa ameandika mbili, hii hapa. Hii hapa. Kwa hiyo Adamu ndo nambari mbili, ndo Mungu tu, ndo maana yake hii hapa. Kwa hiyo mbili mnaiona hii hapa. Ndo Mungu tu, ndo mimi huyu. Na ndo maana hapa huko picha za nyuma tumekwenda, ndo maana ameandika X. Maana mimi ni 2XC. Video za nyuma hizo mmeziona. Kwa hiyo ndo maana yake hii hapa. Kwa hiyo tunaona kichwani kuna X hapa, na huku kuna mbili hii hapa ambayo ndo Mungu tu. Kwa hiyo hili ni jiwe ambalo ninawajulisha kwamba kibla ndo hiyo. Sasa hapa ameweka maana Mwenyezi Mungu ni mjuzi sana. Mtaona hii ni mbili, ameandika mbili hapa ikaenda hivi, alafu hapa amechanja hii hapa tena hii hapa. Maana hapa Adamu ni moja na mbili, kama nilivyosema kwamba kuna maji meupe na maji meusi. Kwa hiyo alipotengeneza ametengeneza A. Kwa hiyo hapa maana yake kwamba dunia hii ni moja na mbili, yani ni Mungu, ndo maana yake. Kwa hiyo mbili ni mimi na moja ni Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe. Kwa hiyo hili ni jiwe la kwanza ambalo ninawajulisha kwamba maana ya beacon. Sasa hii nilivyosemea kwamba katika video za nyuma nilishawajulisha kwamba jinsi Mwenyezi Mungu alivyokuja, alikuja wapi na hii iko wapi hii beacon. Sasa hii beacon zile video za nyuma siwezi nikarudia tena, muangalie huko. Nimesema kwamba kibla iko Tanzania, ambayo manake ni Anzania, na katika mkoa wa Mtwara. Sasa hili ni jiwe ambalo ni ramani, yani hii ni ramani ya Anzania yenyewe. Hii hapa ni ramani, lakini ni sura, ina sura Mwenyezi Mungu, hii pua vizuri. Sasa hii ameweka beacon. Nataka nionyeshe beacon. Kuna msumari huu hapa. Huu hapa. Hii huu unaonekana hapa katikati hapa hapa. Umechongoka huu. Huu. Ndio sawa na ile kwenye dunia niliposema. Kwa hiyo ile iko kwenye dunia. Sasa hii iko kwenye ramani ya Tanzania ambayo ndio Tanzania, hii beacon. Kwa hiyo ameonyesha hapa kwamba sehemu yenyewe ni katika nchi ya Tanzania ambayo ni Tanzania, ambapo ameweka hapa, akaweka duara hii hapa kwamba ndo hapa hapa. Sasa ukija Kugeuza tena kwa hivi utaona kwa hapa hapa tena hapa kuna weupe unajitokeza hapo katikati, sababu hii picha kidogo mwanga una nani, yani kuna yani kuna hizi pembe hizi, yani hizi hapa, yani kuna weupe ambao unajichora pembe nne. Sasa mazingira ya eneo lenyewe amebonyeza hapa, amebonyeza hapa amebonyeza, yani hapa pamebonyea. Kwa hiyo ndipo sehemu yenyewe. Sasa hii sehemu ndo sehemu ya Mtwara. Sasa katika hii sehemu ya Mtwara ameweka picha hii sasa, yani kuna kichwa. Ngoja kwanza Mr. Camera nifuatilizie huku. Mnachokiona hiki ni kichwa changu, hiki hapa, hiki ni kichwa na ukiangalia vizuri utakuta kuna sura yangu, lakini hiki ndo kichwa changu ambacho yeye amekiweka kama ndo ile pembe nne hii hapa hii, na hapa ni ndo sehemu ile ya Mtwara hapa hapa. Kwa hiyo ameweka hiyo pembe nne. Hii ndo kibla, hapa ndo kibla na ndo Mtwara sehemu hii hapa, jiwe hili na hili hapa ni hivyo hivyo. Ukiangalia hili jiwe kwa huku ameweka kwa muundo wa sura yangu mimi mwenyewe ameweka kwa muundo wa sura yangu mwenyewe, na hapa kwenye nani hapa ameandika A hiyo hapo, lakini ukija ku nani vizuri kwenye giza inaonyesha sura yangu, lakini akiwa na maana tu kwamba hapa amekata. Yani ukiangalia hapa nani hivi, yani hii ni sura kwa maana ile ile kwamba hii ni kibla, yani kibla. Sasa ukija kufanya hivi utaona sura yangu. Rudi kwa nyuma kidogo hivi nifuatilizie mimi, mtaona hiyo sura yangu hiyo. Sasa hii hapa inajitokeza hapo, hiyo naona mnaiona sura hii hapa, ionekane vizuri. Hiyo nadhani sura mnaiona hii hapa, sura yangu hii hapa. Hii ndo maana ya kibla hii hapa. Kwa hiyo Mungu alipokuja akafanya uumbaji ndo hapo sasa. Hiyo manake ndo pembe nne, ameweka kwa pembe nne na hiyo hapo. Sasa ukija kutafuta tafuta vizuri kwenye maandiko, yani pembeni pembeni ameandika. Sasa ninawajulisha tu kwamba hii ndo maana ya kibla hii hapa. Sasa kuna siri nyingine, maana Mwenyezi Mungu Bwana ni mjuzi sana. Nimesema kwamba tutakufa mara tatu. Sasa kuna vitu hapa ameviweka vya siri. Naona mwanga kidogo na nani, nataka nionyeshe vizuri. Kuna vitu ameviweka kwa siri, haya manani haya hapa. Haya hapa. Sasa haya kuna mawe ambayo yataonyesha vizuri kwamba tutatumbukia mara tatu, yani hizi sehemu, yani binadamu tutakufa mara tatu. Sasa nitapoingia kwenye mawe yenyewe ambayo yanaonyesha vizuri mtaona. Ndio maana nikasema walimwengu, kwa sababu ilikuwa hatujui, hatupasi kuuana. Hatupasi kuuana kwa sababu tunapouana itatugharimu sisi wenyewe baada ya kufufuka. Kwa hiyo kuna herufi herufi hizi ambazo ukizinani vizuri zitaonyesha hizi, muona hapo 1 2 3. Kwa hiyo hiyo ndio kibla.
Naendelea hapa kuwajulisheni kwamba kibla ni nini. Sasa hili tena ni jiwe hili hapa, lakini ameliumba kama kwa sura yake, lakini ni ramani ya Tanzania. Hii ni ramani hii hapa, ramani ya Tanzania. Sasa alichokifanya hapa amefanya kama mdomo, kwa maana kwamba tamko lake alilifanyia hapa. Sasa hapa ni wapi? Hapa ndo Mtwara. Naangalia sehemu zenye ambazo zina maandiko kidogo, labda mnaweza zingine mkasoma huko huko. Mnaona hapo kuna maandiko kidogo haya hapo ameandika haya hapo. Haya, hizi herufi mnaweza mkasoma hizo hapo. Sasa hapa ni mdomoni. Sasa hapa mdomoni hapa mtanikuta hapa ndipo alipotamkia. Kwa hiyo mtaiona sura yangu hii hapa kwenye shimo hilo hapo, hilo hapo alipotamkia, na kuna maandiko hayo hayo hapo mnayoona hayo haya. Yaani ukitulia vizuri yanatoa tafsiri vizuri tu hayo hapo. Sasa nikigeuza hivi katika haya haya mtaona kwamba lengo lile la kutaka kumuumba Mungu tu ndo kuna herufi hapa, yani kuna ameziandika hapa hapa, yani kuna mbili zinajionyesha hapa hapa, hapa hapa utaona hii hapa inakuja hii mbili, unaona, na kuna moja, maana yake moja na mbili kama jiwe la hilo lililopita nilivyowajulisheni. Kwa hiyo hapa ndipo alipofanyia mambo yake hapa. Sasa hapa ndo Mtwara hapa katika Tanzania, ndo kwenye mdomo wake sehemu hii hapa. Na hili ndo ile pembe nne hii hapa, pembe nne, yani ndo sehemu yenyewe, ndo kibla, ndo hapa ambapo hapa tena utakuta kuna herufi A ambayo inajionyesha hapo, ionekane vizuri. Hii hapa herufi A, yani pale alipoumbiwa Adamu mimi. Kwa hiyo kuna alama zake nyingi tu ameziwekaweka hapo ambazo ukinani vizuri zinajionyesha wazi. Nifuatilizie kidogo zoezi hili liweze kwenda vizuri, lakini hii ni pembe nne, tuelewe tu kwamba ni pembe nne na lina sehemu ya maandiko ambayo kianani vizuri yanasomeka, yani kila kitu kimeandikwa. Nadhani weusi weusi huo hapo, huu ukiusachi vizuri, hayo ni maandiko ameandika maana ya kibla. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mkikaa vizuri kiutaalamu, nadhani hapo mnasoma vizuri tukiganda hivi hapa. Kwa hiyo unaweza ukawa unazungusha zungusha tu hayo maandiko ukawa unayasoma maana ya kibla walimwengu. Hapa sasa simaanishi kwamba kule Maka kule kwamba kudharaulike, hapana, ila sasa ninawajulisha maana ya kibla. Kwa hiyo maandiko ni hayo, mnaweza mkasoma walimwengu, kwa sababu ndio maana nikasema kwamba Waislamu msije mkawa na hasira sana, wengine mkawa wabishi sijui nini. Mimi ni Mungu tu. Kwa hiyo ninawaonyesheni vitu vya rohoni ambavyo ninyi hamuwezi mkavielewa. Kwa hiyo someni hapo, nimegandisha hapo, msome vizuri, na inatokeza sura hapo katikati katika haya maandiko hapa. Hiyo ndo maana ya kibla. Nadhani hapo mnaona hapo. Hiyo ndo maana ya kibla, pale nilipoumbiwa mimi.
Sasa Mwenyezi Mungu anaandika na anatoa na sura, ili wewe kama ni mbishi uwe mbishi tu, uwe rafiki wa shetani, lakini kila kitu kiko wazi. Kwa hiyo ninawajulisheni, hiyo ndo maana ya kibla. Sasa kibla, twende tena. Hili ni dunia, ni jiwe dunia. Hili ni jiwe dunia, hili hapa. Hili. Sasa sura ya Mwenyezi Mungu ndo hii. Hii hapa. Naomba ionekane vizuri. Sura ya Mwenyezi Mungu ndo hii hapa. Nadhani mnaiona. We tulia hivyo hivyo bwana kamera, nionyeshe vizuri. Hapa inaonekana. Hii ni pua. Hii hapa. Mtaona hapa. Hiyo ndo sura ya Subhana wa Ta'ala. Tulia hivyo hivyo nionyeshe vizuri. Hii hapa. Kwa huku hapa inaonekana vizuri. Sasa mtaona hii ni sura ya Subhana wa Ta'ala. Hii hapa. Hii hapa. Hiyo. Mnaona sura hii? Huyu ndo Mwenyezi Mungu. Ndo dunia. Kwa hiyo ninaposema dunia ni kichwa cha Mwenyezi Mungu, ni lazima munielewe. Sasa hii ni dunia. Na Mwenyezi Mungu ndo huyu. Ndo kichwa cha Mwenyezi Mungu. Sasa alikuja katikati ya dunia, ndo hapa. Ameweka hii hapa. Na ukija kuangalia kuna alama hiyo pembe nne. Mnaiona pembe nne hii hapa? Hapa. Sasa hapa ni wapi ambapo alimuumbia Mungu tu? Kwa hiyo mtaona hii mbili hapa. Hii mbili. Na mtaona hii pembe nne hii hapa. Na mbili mnaiona imejichora hapa. Hii hapa. Na ndani humu utaona kuna sura yangu hii hapa. Hapa ndipo ndo kibla alipokuja Mwenyezi Mungu akaniumbia mimi. Kwenye pembe nne. Sasa hiki ni kichwa cha Mwenyezi Mungu. Sawa? Sasa tunageuza tuangalie kwamba ni nchi gani. Kwa hiyo tunageuza hapa. Nikishafanya hivi mtaona sasa hapa ndo kitovu kile ambacho pana bikoni. Hapa ndo kwenye bikoni. Hapa ameweka hapa bikoni. Sasa na slide tuangalie, na kwenda hivi, na kwenda hivi. Nikishaenda hivi hapa mtaona sasa ala hii hapa. Mtaona hii sasa, hii ni ramani ya Tanzania inajichora. Hii hapa. Mnaona ramani hiyo? Iko ndani. Hii hapa. Hii ndo ramani hii hapa ya Tanzania. Kwa hiyo ndo kibla, ndo hapa katikati kabisa ya dunia. Kama ninavyoonyesheni hivi hapa. Hiyo. Hii ni ramani. Hii hapa. Hiyo ndo kibla, ilipo kibla. Sasa kuna mawe ambayo nilionyesha katika video za nyuma jinsi alivyokuwa amekuja na eneo lenyewe liko wapi nilionyesha. Sasa hapa naonyesha tu kwamba kibla ndo maana yake hii hapa. Hapa. Ambayo ndo ramani hizi. Hii ni ramani ya Tanzania hii hapa. Lakini imeumbwa kama dunia kwa sababu si ndo chanzo? Ndo chanzo. Kwa hiyo hii ni ramani ya Tanzania. Na ramani ya Tanzania ndo tunavyosema ni Adamu. Kwa hiyo mtaona sura yangu inajicho ina nani hapo. Kwa hiyo tunavyosema Tanzania ni Adamu, manake ni hii hapa. Hii hapa. Kwa hiyo hii ni dunia. Lakini dunia hii utaona ameweka mbili hapa. Hii ni mbili, inajichora mbili hapa. Mimi si mbili. Kwa hiyo inajichora mbili. Ndo dunia hiyo, ndo Adamu. Na ukija huku ndo ramani yenyewe ya Tanzania ambayo ndo Tanzania. Na kuna maandiko.
Haya ni maandiko, ukiyasearch vizuri, ukiyatega hivi yanajiandika. Yaani kuna maandiko hapo yanajiandika hapo. Yanajiandika. Kwa hiyo ni swala la kuseti haya maandiko. Hapo tunaona kwa mbali mnaweza mkaona haya maandiko. Hiyo ndio maana ya Anzania hii. Walimwengu. Ndio maana yake. Na inajichora A, itajichora maandiko hapo hapo. Hii hapo. Hiyo ndio Anzania. Na mbili mnaiona inajichora tena hapo hapo. Hii ndo ramani hizi. Hizi. Hii ni ramani ya Anzania. Hii hapa. Lakini mtaona hapa Anzania ni nini? Ni Adamu. Kwa hiyo mtaona sura yangu hii hapa. Na hapa ameweka ile pembe nne. Hii hapa. Umeona hii hapa? Kwa hiyo mtaona sura inajitokeza hapo nyeusi, na mtaona hii hapa. Kwa hiyo ndiko alikokuwa amekuja Mwenyezi Mungu eneo hili. Sasa eneo hili ni wapi? Tupate mwanga kidogo. Eneo hili katika ramani hii hapa bado anazidi kuonyesha kwamba ndo hapa Mtwara, ndo hapa. Kwa hiyo utaona kuna sura yangu hapa, hii hapa, kwamba eneo lenyewe alokuja kuniumbia mimi ndo hapa katika nchi ya Tanzania, ndo kibla hapa, hapa ndo kibla. Ndo kibla hii hapa. Sasa walimwengu msitatanike sana. Nataka sasa niwajulishe kwamba labda niende hii tena kwamba ili jiwe hili hapa limeumbwa kwa sura yangu mimi mwenyewe. Yaani hii ni sura yangu hii hapa. Sura yangu ni hizi hapa. Mnaona hii ni sura ya kwangu. Hii, si mnaona sura hii hapa ya kwangu mimi hapa. Na hapa mnapoona hii ni sura ya Mwenyezi Mungu hii hapa. Lakini kwa maana hiyo kibla, kwa sababu Adamu sasa hapa mimi ni kibla. Alafu Adamu Mwenyezi Mungu hapa alichokifanya Adamu, nataka niwaonyeshe kwamba kuna eneo hapa ameandika hapa muweze kuelewa vizuri kwamba Adamu ni nini. Naomba muangalie hapa. Mimi ni Adamu, lakini ameandika M, yani kuna M hii hapa. Hii hapa imekuja hii hapa M. Kwa hiyo Adamu kaweka hapa, yani Mungu. Mimi ni Mungu. Hii hapa M, hii hapa ameandika M, na sura ni hii hapa, hii hapo, lakini sura yake mwenyewe ndo huyu hapa. Hii ni sura ya Mwenyezi Mungu hii hapa. Kwa maana ile ile tu kwamba ndo kibla, yani pale aliponiumbia mimi na nini ndo hapo hapo ndo kibla. Sasa kuna nani hapa, ili jiwe ili hapa ameliweka kwa huku, ili hapa. Hii ndo kibla yenyewe, ndo pembe nne ninayesemea hii hapa, hii pembe nne ndo kibla. Sasa hili jiwe alichokifanya kwamba ukiangalia hapa mdomoni hapa ameniwekea hiyo pembe nne, yani kuna kitu hapa amekichomeka, nimekiuma, ndo hiki hapa. Nimekiuma ndo hiki kiko mdomoni hapa, yani hiki hapa, hiki. Sasa hiki ukinani vizuri, yani kinaonekana vizuri kwamba ni hubiri zaidi haya maswala, yani mimi ndo mwenye Kutoa zaidi ufafanuzi wa kibla na nini na nini. Kwa hiyo ameniwekea mdomoni. Kwa hiyo hii hapa pembeni ameniwekea hapa mdomoni. Sasa nilikuwa na search kwenye sehemu za maandiko, muangalie, yani kwamba huwa naandika na maandiko ili lijiwe, ili ukilinani vizuri utalifuma maandiko. Lakini ameniwekea hapa mdomoni. Sasa ukiliangalia wewe bila kumulika ndo naona, kwa sababu huu mwanga nao una nani kidogo. Hiyo ndo maana sasa ya kibla. Sasa nilikuwa na maana gani kuonesheni hili hapa kwamba mimi Adamu, hii sehemu ya kibla ambayo ninyi naweza nikaelezeni kwamba Mwenyezi Mungu alikuja na nikawaambia kwamba sehemu yenyewe ndio hii. Mwanzoni nilipokuwa nasema ndo hapa, inawezekana mkawa mnasema kwamba yeye ni nani, atajuaje yeye Mungu? Mbona waliopita akina Ibrahimu sijui akina nani, yani hawakugundua agundue yeye. Ndio maana nikaingia kiundani kwamba mimi ni Mungu tu. Kwa hiyo nikawa nimewajulisha. Sasa wale wa zamani kabisa, wale kipindi cha Adamu yule ambaye alitangulizwa, yule amezikiwa pale pale. Ndio maana kuna video nimezitoa ambazo zinaonyesha makaburi, yani makaburi matatu, Adamu na wale wake zake wawili, na hata wale walioshiriki kuzika na udongo wenyewe ukoje na kaburi likoje. Kwa hiyo nilikuwa nimewajulisha kwamba ndo sehemu yenyewe. Sasa kiubinadamu naweza mkasema wapi? Yaani mkawa mnabishabisha na nini, kwa sababu mambo ya Mwenyezi Mungu hamuyajui, ni asili zaidi. Sasa wale wa zamani walikuwa nafahamu, lakini baada ya gharika, miaka miongo na miongo, Mungu alikuwa anajua kwamba hakuna mwanadamu atakaye kuja kufahamu tena ile sehemu. Kwa hiyo atakaye kuja kuwaelezeni ninyi kwamba ni hapa ndo mimi. Sasa hili jiwe ndo amemaanisha kwamba hakuna mwanadamu ambaye mwingine anaweza kafahamu. Kwa hiyo kuna video za nyuma ambazo nimezitoa za mwaka jana kwamba mimi ni mwezi na mwezi unaona. Na ndio maana Muhammad aliwekewa alama ya mwezi, na msikitini nikatoa kwamba mwezi manake ni nini, X manake ni nini, nyota manake ni nini. Ndio kupandishwa daraja ambako alipandishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo iko hata huko kumnoko swali. Kwa hiyo mimi ni mwezi. Sasa hili ni picha yangu mimi mwenyewe. Lakini hapa ameweka nuru. Hii niona hapa. Lakini akamaanisha kwamba we Adamu ni X. Kwa hiyo mtaona hapa kwa ndani kabisa ameweka X. Mimi si ni 2X C. Kwa hiyo hapa, hii hapa mtaona kuna X na mtaona kuna C najichora hapa tena hapa hapa. Kwa hiyo kuna X na kuna C. Na ukifanya hivi tena itaonyesha sura yangu hapo hapo na itaonyesha A. Hapa inaonyesha A. Hapa inaonyesha X, inaonyesha C hapo hapo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mtaalamu sana. Lakini itaonyesha mbili, hii hapa mbili, hii hapa inajichora hapa mbili. Hiyo hiyo. Sawa. Sasa ninawatafsiria sasa. Na hapa hapa itaonyesha M, M. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mjuzi, lakini ni nuru. Kwa hiyo utaona sasa hapa ni ndo jicho langu mimi. Kwa hiyo utaona kwamba hili jiwe linatoa nuru, yani jicho langu linatoa nuru. Yani kuna weupe unatoka hapa kwenye jicho langu. Huu hapa umepandisha kwa huku juu huku. Tuangalie vizuri kwenye huu. Hapa. Mtaona kuna huo weupe unatoka, uliotoka weupe. Hapa sasa inaonekana vizuri huu hapa. Hapa imejinani kidogo. Kwa hiyo kuna weupe unatoka kwenye jicho langu huu. Maana yake mimi ni mwezi naona. Sasa ukija kufanya hivi kwa huku ametoboa huko. Kuna shimo hili hapa inaonekana huko. Limetoboka huku hilo. Hilo.
Maana ni nini? Adamu, nina uwezo wa kuona sehemu ambazo zimefichika. Sasa hapa ninawaelekezeni kwamba mimi niligunduaje hiyo sehemu, na ndo nataka nionyesheni hii hapa ambayo inaonekana moja kwa moja. Kwa hiyo mimi Adamu katika maisha yangu nimekwenda moja kwa moja nikapenya hapa, nilipenya hapa, yaani sehemu ambazo nyinyi hamwezi mkazielewa. Na kuna maandiko hayo, haya yameandika haya. Kuna maandiko yanayojionyesha. Kwa hiyo tunaweza tukasachi kwenye maandiko hayo mkayasoma, maana binadamu bwana ni wagumu sana. Kwa hiyo haya ni maandiko yameandikwa haya kwamba atakayegundua sehemu hiyo ni nani. Kwa hiyo naomba msome haya maandiko kwanza. Haya hapa. Haya hapa. Kuna maandiko yameandikwa haya hapa. Kwa hiyo mgunduzi wa sehemu hii kwa dunia hii miongo ya sasa hivi ni mimi, hakuna mwanadamu mwingine. Maandiko mnayaona haya. Sasa mimi nimepenya hapa, nimeenda moja kwa moja, tunakuja upande huu wa pili. Sasa upande wa pili huu sehemu yenyewe mtaniona mimi, mtaniona sura yangu hii hapa kwenye shimo lile nimepenya. Sasa ukija kufanya hivi, kwenye shimo hili mtaniona mimi sura yangu, yani hapa nimepenya hapa. Sasa hii sura hii hapa, yani hapa inaonekana kwamba huyu hapa nimejitokeza hapa. Kwa hiyo nimekuja moja kwa moja hapa. Sasa nilipokuja hapa, nimekuja eneo hili hapa. Sawa. Nilipokuja eneo hili ndo sehemu hiyo niliyosemea ndo hapa. Angalieni hii pembe nne imejichora, pametubukia hapa. Hii hapa. Hapa pembe nne. Sasa hii pembe nne iko wapi? Ukigeuza hivi. Ukigeuza hivi, hii ndo ramani imejichora ya Tanzania. Na utaona hii pembe nne hapa. Hii hapa. Kwa hiyo hii ni ramani ya Tanzania hii hapa. Kwa hiyo ndivyo mimi nilivyogundua, nimefika mpaka eneo hili, lakini hili lilikuwa ni andiko, yani kwamba hakuna mwanadamu ambaye ataweza kugundua hapa, bali ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo ninapoelekezeni kwamba kibla ndo hapa, hii ndo kibla, ramani ya Tanzania hii hapa, hii ndo kibla na ndo hapa, na hapa ndipo Mtwara. Kwa hiyo ramani za nyuma nimeelezeni. Kwa hiyo leo ninawamalizieni mujue kwamba kibla ni hapa na pembe nne mnaiona hii hapa. Na ndio maana jiwe lile ameniwekea nizungumzie zaidi kuhusu swala hili. Hapa ndo kila kitu. Hapa ndipo ataposhukia Nabii Isa. Hapa ndo kiama, yani kila kitu ndo sehemu ya hesabu, ndo hapa. Maana ulimwengu hamjui. Kwa hiyo nilikuwa nawajulisha hivyo. Labda twende kwenye maandiko kidogo. Ni kazi kweli kweli. Sasa haya mawe ukitulia, tukawa tuna search maandiko, yani kila kitu tutakuwa tuna tafsiri kila kitu. Sasa kuna kipindi unaweza kasearch tu kwenye maandiko, unaweza kasearch kwenye maandiko, kwa mfano kama hivi, yani kuna maandiko ambayo yani wale wabishi wale, yani moja kwa moja watakuwa wanasoma wenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu kila kitu amekiandika andika. Hii mnavyoona hivi ni maandiko. Maandiko. Kwa hiyo ndo hivi. Kwa hiyo kwa hapa tunaweza tuka labda maandiko haya machache ambayo tuliyasoma mwanzoni kuonyesha ni nini. Hayo maandiko mtu anaweza kasoma. Kwa hiyo hii ndo kibla. Kwa hiyo ninapozungumzia kwamba kibla ni Mtwara, ndo hivyo. Sasa labda mwanga kidogo nani kidogo, sababu mwanga ukiwa mkali Hizi picha kidogo zinakuwa njoo tuone. Mwanga ukiwa mkali kidogo amweze mkanani. Hili ni jiwe ambalo Mwenyezi Mungu amelitengeneza kwa sura yake mwenyewe, lakini ramani ya Tanzania ambayo ndio Tanzania. Hili jiwe ni ramani, hili ni jicho, huu ni mdomo. Sasa ni ramani ya Tanzania, lakini hapa mdomo ndo maana yake ndo pale Mtwara. Sasa katika ramani ya Tanzania hapa ni Mtwara. Kwa hiyo mdomo hapa ndipo alipotamka a. Kwa hiyo ndo maana hapa mdomoni hapa utaona kuna i imejiandika, inajiandika. Yaani mdomo wako ukiachama, mtu akikuangalia kwa pembeni, maana yake inasomeka a. Ndo pale Mwenyezi Mungu alivyotamka kwamba ubongo kuwa udongo, dunia a Adamu. Kwa hiyo alitamkia hapa. Kwa hiyo a maana yake ni Adamu. Na hapa ndipo ninapokuja kuwapa siri kwamba mtaona hii hapa, hii ni Y ambayo ndio Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sawa eh? Alikuja kutamkia hapa hapa. Sasa ninawapa siri kwamba kwa nini mtoto mdogo anapozaliwa ni lazima alie. Sasa ninawajulisha tu kwamba mtoto mdogo anapolia lengo ni kutamka a. Yaani ni lazima mtoto atamke a. Yaani kama Mungu vile alivyokuwa ametamka kuniumba mimi, alitamka Adamu a. Kwa hiyo na mtoto mdogo anapolia ni herufi mbaya yeye anaitamka, kwa sababu maswala sasa ya uzazi si ameachiwa Adamu. Kwa hiyo ni vile vile mtoto anapozaliwa maana yake kwamba ni lazima atamke a, aliye a, unaona bwana. Kwa hiyo akilia anatamka hiyo herufi Adamu, yani baba. Hiyo ndo maana. Sasa kuna maandiko haya, mtaona kuna maandiko haya. Kwa hiyo kiasachi, yani kila kitu ninachokisema hiki mtasoma huko. Kuna maandiko. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa ametamkia hapa. Sasa ukija kuangalia vizuri hapo mdomoni, kile alichokuwa amekitamka ndo mtaiona sura yangu hii hapa. Hii hapo. Amunione Adamu huyu hapo mdomoni, huyu hapo. Sura yangu hii hapo nyeusi hapo. Hii hapo. Kwa hiyo inaonekana hapo hiyo sura mdomoni mwake. Kwa hiyo alivyotamka udongo, ubongo kuwa udongo, dunia Adamu, ndo alitamka hivi. Kwa hiyo sura mnaiona hiyo hapo mdomoni mwake. Kwa hiyo hiyo ndo kibla, ndo a hii hapa inaandika hapa, na hapa ameandika maandiko haya hapa. Na haya ni maandiko mengine mnaweza mkawa mnasoma, na hii sura yangu tena inakuja. Kwa hiyo ameandika andika. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya kibla. Sasa haya mawe yana tafsiri nyingi na maandiko na nini, lakini lengo ni kujulisheni kwamba kibla manake ni nini. Kibla manake ni nini. Sasa hii ni hatua ya kwanza ambayo nimewajulisheni kwamba hii ndo maana ya kibla. Sasa twende muone kwamba Mwenyezi Mungu alipokuwa ameumba, mfano muone kidogo, twende hatua ya pili.